Naomi TV, Mungu kwanza.
Yako ya thamani ipite ndani ya kila mmoja mmoja ndani ya mioyo yetu, e Mungu wa mbinguni, ukafungue masikio yetu ya ndani, ukafungue mioyo yetu, tukafahamu maneno yako na majira yako kwa habari ya ujio wako, katika jina la Yesu Kristo. Baba, kanitumie kama chombo cha kiteule kwa utukufu wako. Mimi nipungue, e Bwana, wewe uongezeke ndani mwangu. Na mkabidhi msikilizaji, na mkabidhi pia na yule atakayeangalia video. Mungu ukampe neema ya kufahamu maneno yako, ukamgusa aliye mgonjwa, ukamtetee, ukafanye mambo makubwa kwa utukufu wako. Huishe neno lako, karibu Roho Mtakatifu katufundishe, nami nikushukuru katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi hiki kinaitwa Mjue Sana Mungu ili uwe na Amani. Kwa hiyo nikukaribishe katika siku ya leo, tunakwenda kuona maneno ya Mungu ambayo Mungu amekusudia kusema nasi. Nikushukuru wewe unayeendelea kufuatilia mahubiri, maana ni chakula chetu. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijasema chochote, jamani, tuendelee kumsubiri Bwana na kumgoja Bwana kwa kuwa yuko mlangoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe wangu, kichwa cha somo kinasema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tunakwenda kuangalia kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 3. Inasema kwamba sura ya mstari wa kwanza anasema, siku zile aliondoka Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Alikuwa akihubiri habari njema, akiwapasha watu habari, akiwakumbusha watu habari ya Yesu, akiwakumbusha yani namna ambavyo mwanadamu anatakiwa awe. Anawaambia kwamba tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa sababu hiyo ndiye aliyenenwa nabii Isaya. Huyu ni nabii alitabiri habari za Yesu. Akasema, sauti ya mtu iliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Alihubiri habari njema. Huyu ni Yohana Mbatizaji. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa nini tutubu? Kwa nini tutengeneze? Ni kwa sababu tuko njiani. Ni kwa sababu tuko katika ulimwengu huu. Kuna mambo mengi ambayo yanaweza yakakutoa kwenye mstari wa kimungu ukakupelekea pembeni kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kutubu ni kutengeneza, kutubu ni kugeuka, kuacha mabaya, kutenda yaliyo mema. Kutubu ni kukubali kugeuzwa na neema ya Mungu. Kutubu ni kukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, yani kuacha mapenzi yako na kuyafanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na maana ulikuwa mlevi, unaacha ulevi, unakuwa mtu mwema. Ulikuwa jambazi, unaacha ujambazi, unakuwa mtu mwema. Haleluya. Ni kugeuka, ni kuacha mabaya. Ndio maana anasema Biblia inasema ukimkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, na maana unafanya kwa kiumbe kipya. Haleluya. Tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Jamani, Yesu amekaribia. Yesu yuko mlangoni. Ndio maana habari njema zinahubiriwa. Habari njema zinahubiriwa ni kwa sababu gani? Bwana harusi yuko mlangoni, anakaribia kuja kuchukua kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe. Anasema sauti ya mtu iliye nyikani. Sauti ya mtu ni nani? Ni watumishi wa Mungu wanaohubiri habari njema, wanaohubiri habari njema maredioni, kwenye mtandao, kwenye wapi, kuna wengine wanahubiri. Haya yote ni maandalizi ya ujio wa Yesu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Tubu mama, tubu kijana, twendeni mbinguni. Kwa nini? Wakati tusioujua na saa tusioifahamu, Yesu mwana wa Adamu anakuja kunyakua kanisa lake. Amen. Anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kijana, nyoosha njia yako, nyoosha, nyoosha mama, nyoosha mtumishi, yani kila mmoja asimame katika neno la Mungu, katika njia iliyo njema. Bwana Yesu atuhurumie. Yani hapa ni hivi, iko hivi, kila nafsi itasimama na itasema, na kila neno litahukumiwa. Yani yale yote tunayofanya duniani, yote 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 yatapita kama TV. Alafu utaambiwa katika haya unastahili kwenda mkono upi? Mkono wa kulia au mkono wa kushoto? Jamani, tutengeneze njia zetu. Yesu mwana wa damu yuaja tena, anakuja kumlipa kila mmoja na ujio wake, kila mmoja na njia zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wa mbinguni anatuhimiza kwa habari ya ujio wake. Angalia kitabu cha sura ya 25.
Mathayo sura ya 25 mstari wa kwanza anasema nini hapa? Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10. Ufalme wa mbinguni, huku tumesoma ufalme wa mbinguni umekaribia. Hapa anasemaje? Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakitoa kwenda kumlaki bwana harusi. Mstari wa pili, watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Kumbe ndani ya kundi moja, lakini kulikuwa wengine wako vizuri, wapumbavu na wengine wenye busara. Sikiliza hapa, wale waliokuwa wapumbavu wazitoa taa zao, wasitoe na mafuta pamoja nao. Walikuwepo tu, lakini ajenda ilikuwa kwamba ni kumsubiri bwana harusi, lakini wao walikuwa wanafanya mzaha, yaani hawajamaanisha kwa habari ya bwana harusi. Sikiliza kilichowatokea hapa. Bali wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote walisinzia wakalala usingizi. Bwana Yesu atuhurumie sana. Hata bwana harusi alipokawia, wakasinzia wakapumzika. Ndivyo tulivyo katika wakati huu. Unajua mambo ya rohoni, kama Mungu hajakupa neema, ni vigumu kujua nyakati na majira. Bwana Yesu atuhurumie sana. Wakapumzika, wasijue kwamba wakati huu tulionao, yamkini anaweza akaja leo, yamkini anaweza akaja kesho. Wakanyamaza kabisa, wasichangamke. Wamechukua tu taa mradi, lakini wasijue ndani ya taa zao kuna nini. Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Sikiliza kilichowatokea. Lakini usiku wa manane, usiku ambao hawakutarajia, palikuwa na kelele, haya bwana harusi atokeni, mwende mkamlaki. Yaani wakati ambao usiotarajia ndipo mwana wa Mungu anakuja. Yamkini akakuchukua leo usiku, yamkini akakuchukua hata kesho. Parapanda ziko mbili, kuna ile ya kuchukua moja moja naondoka, na kuna ile ya unyakuo. Yaani tusipokesha sawa sawa vizuri, yaani nikwambie hivi, haya yaliyotokea kwa watu hawa ambao unasema wanawali 10 na yanatokea na sisi kwa sababu gani? Kuna wengine wako serious ndani ya kanisa, kuna wengine wanasindikiza. Mungu wa mbinguni na atuhurumie sana. Bwana Yesu atuhurumie sana. Anasemaje hapo? Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, sikiliza, tupeni mafuta yenu kidogo. Wakaanza kuomba msaada, maana taa zetu zinazimika. Ndio wanakumbuka kwamba tupeni mafuta kidogo, taa zetu zimezimika. Sikiliza walivyojibiwa. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakasema, sivyo, hayatutoshi sisi na nyinyi, afadhali shikeni njia mwende kwa uzao mkajinunulie. Akawaambia, nendeni mkatafute. Saa itakuja kama hujanyosha mapito yako na njia yako, utatafuta njia ya Mungu, utatafuta neema ya kutubu, hautaiona. Kwa nini? Ni wakati umefika. Mlango wa neema ukishafungwa, umefungwa tu. Kamuulize Nuhu, walipofungwa ule mlango walienda kugonga, Nuhu, Nuhu tufungulie, Nuhu tufungulie. Yamkini majirani walikuja kupiga kelele, mimi ni jirani yako kabisa, nifungulie, mimi si ni fulani. Lakini akasema mlango sijafunga mimi, ni Mungu aliyefunga. Mungu wa mbinguni atuhurumie wanadamu. Tunaposema tutengeneze njia zetu, tutengeneze mapito yetu, kuna baadhi hawaelewi kabisa, lakini kuna wengine wanaelewa. Wewe unaelewa, Mungu akusaidie uendelee kuelewa zaidi na zaidi, na wewe ambao uelewa, Mungu akuhurumie. Kwa nini? Hawa watu walilala, waliketi pamoja, walikaa pamoja, lakini kilichotokea waliketi pasipo maandalizi ndani ya mioyo yao, ndani ya taa zao. Ndivyo tulivyo. Tunasema acheni dhambi, tunasema dunia tamu kidogo na vya Mungu unavitaka, lakini kwambie saa inakuja usiyeifahamu. Hawa watu bwana harusi alikuja usiku wa manane, wakagongewa. Haya haya, amkeni. Amen. Siku inakuja ambayo utatamani kwamba ningelitubu jana, ningeliokoka siku ile, ningetengeneza njia zangu siku ile, siku ile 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 ile, ningekuwa salama. Lakini wakati huu unasema hivyo, mlango wa neema umekwisha fungwa, na maana hakuna tena mlango, hakuna tena nafasi ya kufungua. Kwa nini? Kumbuka mwili wetu jinsi ulivyo, mwili huu ni mavumbi na mavumbini utarudi. Amen. Usipoandaa njia zako vizuri, haya yaliyowapata hawa wapumbavu yatakupata na wewe. Kwa nini hawakujiandaa? Kwa nini hawakuwa vizuri na Mungu na maandalizi yao? Walikuwa wakifikiri kwamba haina shida, tutaenda tena sisi, msamaha utapatikana. Jamani, hakuna msamaha, hakuna msamaha, hakuna mlango mwingine wa kwenda mbinguni pasipo toba, pasipo kuelekezwa Za Mungu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Tunamhitaji Mungu kwa namna ya pekee sana. Nyie mnaocheza na Mungu, nyie mnaocheza na dhambi, nimekwambia kwamba hivi ni heri ukachagua. Mungu ameweka mbele yako njia mbili tu, njia ya uzima na njia ya mauti. Chagua uzima. Kwa nini? Hata Mungu aliwaambia kwa upendo nilionao, chagueni uzima. Kwa nini? Mwanadamu kama Adamu ni sawasawa kama mtu ambaye yani kama haelewi. Yamkini wengine wangechagua hata mauti. Mungu nikaangalia kwenye mauti kuna nini? Kumbe mauti kama mauti sio njia nzuri. Mungu wa mbinguni atuhurumie. Yesu mwana wa Mungu yuko njiani. Yuko mawinguni jamani. Kuna wakati ambao utashangaa mwenyewe. Dalili zote, nyakati zote zinazoonyesha jamani, huu ndio utungu. Haya naona ni maandalizi ya ujio wa Yesu. Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Kanisa ndio lijae neno. Mmoja mmoja asimame, aimariki katika misuli ya imani. Pasipo kusimama na kujaa neno la Mungu na kuyafuata mapenzi ya Mungu na kujua nyakati na majira, hatuwezi kabisa. Amen. Hawa watu walilala usingizi, wasijue kwamba bwana harusi anaweza akaja hata usiku au asubuhi, wakalala wakanyamaza kimya, wasijue chochote. Ndivyo tulivyo, tunakula ndio, tunajenga ndio, tunalima ndio, lakini ndio maana unasikia fulani keshaondoka, muda wake umekwisha fika. Mwingine unasikia ajali, unakuta huyo ameshaondoka. Ndivyo ilivyo, wengine wanaoa, wengine wanazaliwa. Ndivyo Biblia inavyosema. Yaani wengine watakuwa wanaoa, wengine wanaolewa, wengine wanafanya kazi zao, na mwana wa Adamu yuko njiani. Amen. Tuweke vizuri maisha yetu na njia zetu. Bwana akifika twende zetu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia hapo tunapoendelea. Anasemaje mstari wa ngapi? Lakini wale wapumbavu wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, haitoshi sisi na nyinyi, afadhali shikeni njia mwende kwa uzao mkajinunulie. 10. Na wao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao walikuwa tayari, wakaingia pamoja naye harusini. Mlango ukafungwa, mlango ukafungwa, mlango ukafungwa. Tunaposema tutengeneze ingali tuko hai, mtu anasema hakuna, acha kwanza nioe kwanza, wanawake wanavyoweza oa sana, lakini saa inafika utajutia kwamba hivi kweli ni bora mimba yangu ingeharibika, ni bora nisingezaliwa duniani. Kwa nini? Ule moto wa jehanamu sio moto kama unavyofikiria wewe, ni moto wa pekee kabisa. Jamani, Mungu aliandaa uzima milele kwa ajili ya wanadamu, na shetani na aliandaa jehanamu kwa ajili ya shetani, lakini kwa sababu ya mioyo yetu migumu ndio maana watu wataenda jehanamu. Lakini kama ukishupaza shingo yako, usisikie neno la Mungu, usisikie chochote, jehanamu inakuhusu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Hawa watu walipoondoka, ndipo bwana harusi akaja na ule mlango ukafungwa. Na kuambia saa inakuja, utashangaa mwenyewe, utashangaa kabisa. Ndio maana matukio makubwa na makubwa, mpaka unavyoona vita, matetemeko, kila kitu, hayo yote na jiongeze. Nenda kasoma katika kitabu cha nani? Sura nzima hii kitabu cha nani? Cha Mathayo 25, 24. Uangalie dalili zote afu linganisha na nyakati tulizo nazo. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, acha kucheza na dhambi, acha kabisa. Lakini kama una masikio, tubu na kutengeneza njia zako, na Mungu ni Mungu wa rehema sana, atakusamehe. Bwana Yesu atuhurumie. Sikiliza mstari wa 31. Hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake. Mstari wa 32, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Sikiliza, yani tunalinga tu bure. Mungu wa mbinguni atusaidie. Yani atakapokuja, Biblia inasema hapo, ndio maana tunaimbaga mataifa yote yatakusanyika. Biblia inasema watakusanyika mataifa yote, alafu aanze sasa kubagua kondoo na mbuzi. Sikiliza hapa, kondoo ni watu gani? Ni wale wanaomcha Mungu, ni wale watu ambao wamekubali kugeuka, ni wale watu ambao wamekubali kusikia na kuonywa na kuongozwa na Mungu, ni watu ambao wale ambao wamefananishwa na wale watu wenye busara. Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Na wengine mbuzi ni wale ambao sasa hawasikii kinachosemwa, kinachoonekana, hawasikii chochote. Sikiliza Mungu atakaposema hapa.
Anasema atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Yaani mkono wa kushoto ni mbuzi. Sasa sijui uko wapi. Mkono wa kulia ni kondoo. Sikiliza hapa. Kisha mfalme atawaambia wale walio mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu. Njooni waliobarikiwa na Baba yangu. Ni watu gani? Ni wale ambao wamekubali kusikia Mungu anasema nini. Muurithi ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Na maana ndio hao sasa watakwenda katika kumlaki Bwana Yesu. Amen. Jamani, liko tumaini kama tukisikia neno la Mungu, kama tukikubali kuonywa na kusikia na kutii. Nikwambie jehanamu ni ya shetani na malaika zake, lakini kwa sababu ya ushupavu wa shingo mwanadamu, ndio maana jehanamu inamuhusu. Kwa nini? Anaambiwa hapo, acha. Nuhu alitengeneza safina, alikuwa akiwaambia kabisa, jamani, iko siku mvua itanyesha. Unamwona kama mtu aliyechanganyikiwa kidogo, huyu mzee amechanganyikiwa, bwana kusanya makuni haya. Walimwona kama mtu ambaye hana akili. Sikiliza, yeye alikuwa anajua nyakati za Mungu zinazopita mbele yao, lakini hao wengine walikuwa wanaishi yani matu wanaishi kama ng'ombe. Lakini kilichofuata kinajulikana mpaka sasa hivi. Walipoanza kuingia, Mungu anamwambia chagua wanyama wawili wawili, akatii. Fanya hivi, akatii. Tengeneza mlango, akatii. Kila kitu akatii. Ingiza watoto wako, akatii. Akafanya sawa sawa na neno la Mungu. Naona kwamba hakuangamia yeye na familia yake. Tunaona ghadhabu ya Mungu iliposhuka, waliokuwa wakimdharau, wengi walikuwa wanachukua sijui boti wanaogelea, wakijua kwamba hii mvua ni ya kawaida, wengine wanachukua magari yao, lakini kwa mie walikimbia, lakini haikuwezekana. Wengi walipanda kwenye miti mirefu, kwenye miani, kwenye milima, lakini yote hayo walihangaika, lakini hawakupata msaada. Wakaanza kumkumbuka Nuhu, Nuhu tufungulie, Nuhu tufungulie. Anajibu, jamani, sikufunga mlango mwenyewe. Amen. Tunaposema acha dhambi, una kama wewe, hawa watu wamekosa kazi. Nikwambie hivi, ni Mungu anasema na nafsi yako kwamba tengeneza njia zako, tengeneza mapito yako. Ezekieli aliambiwa tengeneza mambo ya nyumba yako, utakufa. Aliposikia alitengeneza, akaomba toba. Ndipo mara nabii Isaya anarudia tena kwamba Bwana Mungu amesikia machozi yako na maombi yako baada ya kufa, sasa utaishi miaka 15. Akaongezewa neema ya kuishi. Tunaposikia neno la Mungu na kulifanyia kazi, kuna neema, kuna neema pale, na kuna neema pia ya kuishi, kuna neema ya uponyaji, kuna neema ya kufunguliwa kutoka vifungo vya shetani, kuna neema ya kuwekwa huru, kuna neema ya kuongezewa miaka ya kuishi, kuna neema unapotii neno la Mungu sawa sawa ambavyo yeye amekusudia kufanya. Mungu wa mbinguni atuhurumie wanadamu. Amen. Watu hao ndipo atakapobagua. Mungu wa mbinguni akusaidie. Tunatamani Mungu twende mbinguni. Wamama twendeni mbinguni. Vijana twendeni mbinguni. Kwa nini? Saa inakuja. Inakuja kama hao watu walivyosinzia usingizi wa kulala, wakalala, lakini ghafla unasikia tu mlikuwa watano, mmoja alikuwa sawa sawa na Mungu, unasikia mwanamke hayupo, umebaki kitandani peke yako. Mtoto wako alikuwa mtakatifu, unasikia mlikuwa watano, wa sita, unasikia watatu hawapo. Nini? Mungu amekwisha achukua watu wake. Nani atakayechukuliwa? Ni wale ndio tayari, kama wale waliotunza taa zao na mafuta yao. Amen. Tunamhitaji Mungu jamani. Tunahitaji mkono wa Mungu pamoja na sisi. Pasipo neema ya Mungu hatuwezi chochote. Sikiliza hapa. Mathayo 24, narudi nyuma kidogo, mstari wa 13. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Mwenye kuvumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Umeokoka, una majaribu, una changamoto, nikwambie vumilia mpaka mwisho. Hakikisha unaondoka, unamaliza mwendo vizuri. Yaani hakikisha hugeuki kushoto wala kulia. Hakikisha usiangalie mawimbi, wewe tazama mbele tu. Israeli wanamlilia Mungu, wanamlilia Mungu. Musa, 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 umetuleta hapa tufe. Walilia sana. Kasoma kitabu chako cha Kutoka 14. Walilia sana, wakalia. Mungu amekaa kimya. Wakalia, wakalia. Mungu anakuja kuambia kwamba mwishoni mtumishi wa Mungu anasema simameni jamani, msiogope. Simameni mkaone wokovu mkuu ambao Mungu leo atakaofanyia. Alipoambia hivyo ndipo mioyo yao ikatulia. Akawaambia tulieni, Mungu ana jambo jipya juu yenu, ana kitu kipya juu yenu. Ndipo Mungu anawaambia kwamba Musa una nini? Anaambia na fimbo baba hapa, akapiga ile bahari na bahari ikachia. Nikwambie, akauliza mnanililia nini? Waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Nami nakwambia kulia ndio, inuka, jifunge mkanda. Kwa nini safari hii si nyepesi? Haijawahi tu furaha furaha, hapana. Kuna milima, kuna mabonde, kuna changamoto, kuna jangwa, kuna kiu, kuna kila kitu, lakini simama mpaka mwisho wako na Mungu wa mbinguni atakutetea. Amen. Safari ya mbinguni ndio maana ni njia nyembamba. Kwa nini iwe njia nyembamba? Isiwe njia pana. Njia pana inakuruhusu kunywa pombe, kufanya uzinzi, kufanya kila kitu. Hiyo ni njia pana. Lakini njia nyembamba inakuruhusu utembee kwa adabu. Kwa nini utadondoka? Kwa nini utembee kwa adabu? Kwa nini utamkosa Mungu? Musa nani anaambiwa, Joshua, usiende kulia wala kushoto, ndipo utakapofanikiwa. Nami nakwambia usiende kulia wala kushoto, songa mbele. Kwa nini? Mbele yako ndio kuna ushindi, mbele yako ndio kuna tumaini, mbele yako ndio kuna kila kitu. Ukiangalia nyuma utazama, ukiangalia wapi utazama, ukiangalia mawimbi utachoka, utazama. Songa mbele na Mungu wa mbinguni atakuwa pamoja na wewe, atakutia nguvu na kukusaidia. Amen. Atakayevumilia mpaka mwisho. Ni wakati wa kanisa kuomba, ni wakati wa vijana kuomba. Isaya inasema huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu ya asiyekuwa na uwezo. Omba nguvu ya Mungu juu yako, hiyo nguvu ikuwezeshe kushinda dhambi, hiyo nguvu ikuwezeshe kusonga mbele, hiyo nguvu ikuwezeshe kustahimili mawimbi. Hiyo nguvu ni kila kitu. Usipokuwa na nguvu ya Mungu, huna mafuta, utakuwa kama watu wale wapumbavu, utazama na utaangamia kabisa. Yamkini uliokoka ukachoka njiani. Hebu nikutie nguvu, inuka, inuka. Yesu Mungu aliwaambia, waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Nami leo nasema tusonge mbele, iwe Tanzania na mataifa mengine, ingali tu mnalisikia na wengine na neno la Mungu linasikika. Jamani, tusonge mbele, tusiangalie nyuma. Nyuma hakuna msaada wetu. Oh, rika sakarabo sikarabo. Wewe ni Mungu mwenye uweza na ni Mungu mwenye nguvu. Acheni dhambi. Kuna wengine wanaoa wake wenzake, wengine wanaoa wana jinsia moja. Niwaambie leo, sikia neno la Mungu katika kitabu cha Ezekieli. Biblia inasema hivi, umuonyapo mtu mwenye atendaye dhambi, usipomuonya ile damu inamdai yule mtu. Watu angalia kitabu hicho, kitabu cha Ezekieli. Watu wanageuza maisha, yani wanageuza mambo kiasi kwamba huko ndo Mungu wao wenyewe. Mungu awasamehe sana. Amen. Amina. Angalia hapa Mungu anasemaje hapa. Mtubu kabisa, muache kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Wala sipaoni kwa wepesi. Yaani iko hivi, unapoonywa ukaacha kugeuka, hapo tumenawa. Soma kitabu cha Ezekieli, majibu utayapata. Unaona kabisa kabisa Biblia inasema kwamba ni dhambi. Ndio maana Mungu akaumba mwanadamu, akaumba nani, mwanaume na mwanamke. Lakini watu sasa hivi wamegeuza kabisa. Yaani dunia imegeuka miguu juu, kichwa chini. Lakini leo nawaambia sikieni neno la Bwana. Sikieni neno la Bwana. Wewe uliyefanya haya, geuka mara moja ukatubu katika jina la Yesu. Geukeni kabisa mkasikia neno la Mungu, mtakuwa kuni ya jehanamu. Kwa nini? Mmegeuza utaratibu wa Mungu. Mnaona kabisa Mungu alikuwa amekosea. Kwamba kama alikuwa amekosea angemwacha Adamu peke yake, asingemuumba yule mwanamke. Lakini mambo yamebadilika kabisa. Dunia imegeuka kabisa, lakini sikieni neno la Mungu ya kwamba Mungu anasema nini? Atendaye dhambi au mshahara wa dhambi ni mauti.
Mmeyafanya haya. Amen. Dunia imegeuka kabisa. Unaona kwamba ni heri nioe mwanamke mwenzangu, nioe mwanamume mwenzangu. Ni heri usingeoa, usingeolewa, ukabaki hivyo hivyo. Ni chukizo mbele za Bwana. Japo unaonekana kama wewe ni mtu ambaye ni mjanja sana duniani. Hapana. Mungu, Biblia haijaagiza hivyo. Basi angeachwa Adamu, angeongezea tu Adamu mwingine, basi wakaishi vizuri. Lakini ndio maana mpaka leo kuna ndege wa kila aina, jinsia mbili. Mungu aliweka hivyo ni kwa makusudi maalum, lakini watu wamegeuza kabisa. Lakini nawaambia, nasema na nyinyi, sikieni neno la Mungu mkageuke. Kwa nini? Saa inakuja, saa inakuja, saa inakuja, nakwambia utajuta kuzaliwa. Hakuna dhambi kubwa wala ndogo mbele za Mungu. We muongo, we mwizi, we unaruka angani, na wewe ulioa jinsia moja, na wewe mwenyewe ni wa kike, na wewe umeoa wa kike mwenzako. Nimesema sikieni neno la Mungu, muyaache hayo mkayatende yaliyo mema. Kwa nini? Mungu anataka nini kwa mwanadamu? Alimwambia Musa, akampa maonyo, waambie wana wa Israeli, waambie wasiabudu chochote. Ni Mungu wa wivu sana, ana wivu kuliko miungu yote. Yeye ni Mungu wa ajabu sana, ana wivu. Anasema usiabudu chochote chini ya jua, na maana usikisujudie chochote. Naabudu miungu, naabudu wengine kuku, naabudu wengine mimea, wengine ndio wanafanya kama hayo, lakini chukizo mbele za Bwana. Amen. Ni heri mkatubu, mkageuka na mkamcha Mungu, maadamu bado mna neema ya uhai. Na kwenda kumaliza, wewe unanisikia maneno haya, tengeneza njia zako. Hakuna njia nyingine ya kwenda mbinguni pasipo kutubu. Hakuna njia nyingine pasipo ya kwenda mbinguni pasipo kuacha uovu. Ndio tunasema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Na maana yanyosheni mapito yenu, yanyosheni njia zenu. Kwa nini unyooshe? Yamkini hauko vizuri. Jikague, angalia hatua zako kuamka kwako mpaka jioni. Je, unatenda nini? Unafanya nini? Yamkini unaingia kanisani na kutoka, lakini bado ni mzinzi mzuri sana, bado ni mchawi mzuri sana. Sikia, Mungu hadhihakiwi, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ukipanda mahindi utavuna mahindi, ukipanda mema utavuna mema, ukipanda miogo utavuna miogo. Yaani unachokipanda sirini, panda tu, lakini iko siku yatakuwa wazi. Amen. Maana jicho la Bwana linaona kila mahali, mpaka kuzimu linafika, baharini linafika, pwani linafika, yaani popote pale Mungu anaona kila kitu. Wewe unaruka angani usiku, wewe unafanya watu usiku, unafanya kile, unajibatiza kwa mjusi, fanya unayofanya, lakini jicho la Bwana linaona kila sehemu. Hauwezi kumficha Mungu. Ndio maana kwa yote unayofanya ni ubatili tupu. Ni heri ukamcha Mungu na kugeuka njia zako, maana Mungu ni Mungu wa rehema, atakusamehe. Na kwenda kumaliza, asema njoni tusemezane, asema Bwana, japo kwanza dhambi zenu nyekundu kama bendera, atazisafisha kwa nyeupe kama theluji. Yeye ni Mungu wa rehema, japo kwa umeenda kinyume ukakosea, lakini yuko tayari kukusamehe. Yule mwana mpotevu alizingatia ndani ya moyo wake. Kitabu cha Luka sina kisomo, anasema na akazingatia ndani ya moyo wake, nitarudi kwa baba yangu, nikienda nikamwambie nimekosa. Kumbe dawa ya kosa ni kutubu. Amen. Nimerudi. Na Mungu wa mbinguni alimpa neema, akatengeneza mahusiano yake na baba yake. Wewe unanisikiliza maneno haya, Mungu akupe neema ya kutengeneza, akupe neema ya kusonga mbele, akupe neema ya wokovu, kwa kuwa imada inapatikana. Sema, Bwana Yesu, ulisikia maneno haya, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda mbele zako, naomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimeokoka na naomba unisaidie. Na kwenda kukuombea, weka tu mkono wako kifuani. Una wewe uliyekuwa na changamoto mbalimbali, amini Mungu, Mungu anaweza mambo yote. Baba, nakushukuru kwa ajili ya msikilizaji, kwa ajili ya mtu huyu aliyesikiliza maneno haya. Baba wa mbinguni, Mungu wa utukufu, ninakushukuru kwa jinsi ambavyo umeokoa na kufungua na kuponya. Asante kwa aliyevishia sala ya toba hii. Baba, namweka mikononi mwako kila roho iliyokuwa inafuatilia maisha yake, na ivunja kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai. Namweka huru kuanzia leo. Natangaza neema ya afya njema juu yake, aliye mgonjwa akafunguliwe, aliyekuwa hawezi akapata neema kuwa huru, aliyekuwa mateka kwa mamlaka uliyonipa, naipiga ile ngome Utabarikiwa na mataifa mengine kwa utukufu wako. Tunaomba Yesu, bariki kanisa Baba, bariki Baba, ni wewe uliye bwana harusi. Tunahitaji msaada, tutie nguvu, tia nguvu kanisa, tia nguvu watumishi, tia nguvu kila mmoja mmoja, tusizimie njiani, bali tuweze kusonga mbele. Acha utukufu kurudie na heshima ikurudie, na kabidhi kila moja ni ndani ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Amina. Mungu wa mbinguni akubariki. Hiki kipindi kinaitwa Mjue Sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. Kwa hiyo endelea kumjua Mungu sana na kumkaribia Mungu sana. Mungu wa mbinguni, namba yangu itapita hapa ya WhatsApp kwenye chini ya nani, utaiona. Mungu wa mbinguni awabariki. Na kwenda kufunga kipindi hiki. Mungu nakushukuru juu ya kipindi hiki, acha utukufu kurudie pale kuongeza neno lako kupunguza. Unaomba Mungu nisamehe na kunitakasa, na siku nyingine tunaponitia nguvu nisaidie nene nako kwa ujasiri kabisa, ni ndani ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.